Jitieni nira yangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jana niliona waliokuja wana raha, wakipata raha katika nafsi zao. Haleluya,
Amen. Yes.
Leo tunalo somo lingine ambalo nimelipa kichwa kinachosema uchaguzi wa busara. Uchaguzi wa busara. Kama kuna mahala mwanadamu upaswi kufanya makosa, ni wakati wa kufanya uchaguzi. Na kila mmoja ukimuuliza uchaguzi aliyofanya, anakwambia huu ni uchaguzi wa busara. Wako watu ambao mpaka leo wamefikisha miaka 40, 45 hawajaoa, bado wanachagua. Anasema mimi nataka wa umbo la namba 8. Lakini hata ambao walichelewa wakasema mimi nilikuwa nataka binti anayewahi kanisani, binti ambaye anavaa nguo za usinipite Mwokozi. Nguo ya usinipite Mwokozi unaijua eh? Inayoburuza chini inaitwa usinipite Mwokozi. Kwa hiyo hata anapompata na akawaaminisha watu ya kwamba nimefanya uchaguzi wa busara, bado baada ya miezi mitatu minne ndoa inaingia kwenye changamoto. Kwa hiyo anagundua ya kwamba uchaguzi aliyofanya sio wa busara. Wapo wengine wanaletewa interview tatu na anasema hii ya Wizara ya Afya, samahani, sawa, wewe nitumie hii ya Wizara ya Afya ndio uchaguzi wa busara, na anaamua kufanya hiyo, lakini bado baada ya mwaka mmoja anakuambia ningejua ningefanya ile ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo anagundua kwamba uchaguzi wake sio wa busara. Cha kushangaza ni watoto, wazazi ambao tunasomesha watoto shule za English medium, unakuta mwanzo wa mwaka anachukua makaratasi kibao ya kila shule, mara ile ni white, mara nyingine nimeona inapita hapo, alafu anasema mtoto wetu tulifanya busara kumchagulia shule ya Martin Luther, lakini mtoto anapofika kule akapata zero, anasema kumbe uchaguzi wetu haukuwa wa busara, haukuwa wa busara. Najua hata mimi ninayewaambia yalinikuta wakati mtoto wangu, jamani, mimi ni mume, jana sikuambia, mimi ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja. Haleluya.
Amina.
Nimebarikiwa, nina mke mmoja mrembo kuliko wote.
Yeah.
Nasema unatudanganya. Siku moja kwa nimesimama pale Bunju, wale wanaofahamu Dar es Salaam, pale Bunju, wakati nilikuwa nachunga Mabwepande. Sasa mke wangu ametoka kazini na nilikuwa na pikipiki. Kwa hiyo nikawa namsubiri, yeye ametoka kazini anaongea na wenzake. Wamekaa wanawake kama saba. Sasa nikamwambia kijana, bwana, naomba nenda kamwambie mke wangu awai, tunachelewa. Akaniuliza, mtumishi, mimi nitamjuaje? Nikamwambia wewe nenda kwenye lile kundi utakayekuta mzuri kuliko wote ni wa kwangu. Bwana alipoenda akampata, akasema kumbe safi. Ndio safi kabisa. Kampata, akasema wewe mtumishi anakuita. Sasa basi Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna mtoto mmoja. Kwa hiyo mtoto alipomaliza darasa la saba tukawa katika hali ya kutafuta shule. Kaenda kwenye shule za kanisa, akawa nimechelewa. Baadaye nikapata shule huko Mwanza, na aliyeniunganisha na ile shule ni yule ambaye alikuwa na mtoto anasoma pale. Kwa hiyo akaniambia ile shule ni nzuri na inamilikiwa na Waadventista wa Sabato. Aliposema hivyo tu, mimi sikuangalia performance ya shule miaka miwili ya nyuma, mimi niangalia kwamba inasimamiwa na Waadventista wa Sabato. Basi mtoto ameshafanya mtihani ameingia, ndio naenda kuitafuta mtandaoni, kumbe miaka 5 ya nyuma haijawahi kutoa division 1 hata mmoja. Nikagundua kwamba Uchaguzi wangu haukuwa wa nini? Wa busara. Kwa hiyo nikaendelea kumwomba Mungu tu atoke amalize vizuri, na mshukuru Mungu alitoka vizuri. Sasa hivi yuko kidato cha 6.
Amina.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati unatumia muda kufanya uchaguzi na kiukweli unasema ni uchaguzi wa busara, lakini inafika wakati unagundua ya kwamba ulikosea. Na ukitaka kujua, unaweza usinielewe. Ukitaka kujua thamani ya kuchagua, chukua siku moja umsindikize mke wako sokoni, ndio utajua watu wanachagua. Dagaa wamepangwa wote hapo. Mimi nikitumwa dagaa, nachokwenda ni kwa muuza dagaa, nipe dagaa. Hayo ukienda na mama, anakwenda kwa muuzaji wa kwanza, anachukua, ananusa, anarudisha, anachukua, ananusa, anarudisha. Atamaliza meza zote, afa anarudi yule wa kwanza, anachukua. Lakini pamoja na kwamba ametumia muda mwingi kuchagua, bado wale wala kuwafikisha nyumbani anawachambua tena, na kuna wabovu ndani yake. Na ndio maana nawapenda sana wauza mchele, si kwamba nawaharibia biashara, bali nawapenda kwa sababu wanachangamkia fursa. Muuza mchele hivi huku mchele wa jumla unauza wapi? Wafanya biashara na ngoja nitumie Dar es Salaam. Muuza mchele anaenda Tandale, anachukua gunia la mchele la kilo 100, 150,000. Akija pale dukani kwake, mchele ule ule anaweka kwenye viroba 7, mchele ule ule, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, mchele ule ule, alafu anaupangia bei 1800, 2000, 2500, 3000, lakini mchele ule ule. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu anapenda kuchagua, akija anaanzia ule 1800, anachota, ananusa, anasema huu mbovu, anakwenda mpaka anafika wa 3000. Akichukua, kwa sababu ni wa 3000, anasema nimefanya uchaguzi wa maana. Kwa hiyo mchele mmoja unamletea faida mara tatu. Ule wa 3000 ukiisha mapema, anakwenda anachukua ule wa 1500 anamimina kwenye gunia lile lile, kwamba watu wanataka wa 3000. Kosa sio la mfanyabiashara, kosa ni la wanadamu wanaotumia muda mwingi kufanya uchaguzi. Lakini wakati mwingine nikukumbushe, wakati mlipopata mtoto mnataka kumpa jina, kumbuka mlivyozunguka. Mimi nilimuuliza baba yangu kwamba hivi ulifanyaje kulipa hili jina? Anasema mimi nimekulia Roman Catholic, majina ya Kiroma yote yako kwenye kitabu, yote yako kwenye kitabu, yote yote na yana watakatifu. Kwa hiyo anasema ulipozaliwa, anasema nilipoambiwa nitoe jina, mvua ilikuwa inanyesha. Ehe. Anasema nikatoka, nikatembea, nikatembea, nikatembea. Anasema ndipo nikagundua wewe ni mtoto wa sita. Aha, ehe. Kwa hiyo nikaamua kukuita Sixbeth. Unajua vyeti ndivyo vinasema Sixbeth, lakini mimi naitwa Sixbeth, yani mtoto wa sita kuzaliwa. Kwa hiyo na akasema nilifanya uchaguzi wa maana. Na siku hizi watu wanafanya uchaguzi, watu wamekataa mpaka majina yao. Mtu anaitwa Nyangeta kisha kuwa anaitwa Glory. Ni uchaguzi, ni uchaguzi. Lakini chaguzi zote hizo bado sio chaguzi za busara.
Amen.
Katika jioni ya leo ninakuletea uchaguzi ambao ukiufanya ni uchaguzi wa busara maishani mwako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni uchaguzi ambao wote waliochagua namna hiyo hawakubaki kama walivyo.
Amen.
Waliofanya uchaguzi wa kuchagua hawakujuta maishani mwao.
Amen.
Yawezekana walishafanya uchaguzi mbaya, ndio maana ndoa Inakutesa. Inawezekana ulishafanya uchaguzi mbaya, ndio maana dini inakutesa. Inawezekana ulishafanya uchaguzi mbaya, ndio maana ajira una faida nayo. Inawezekana ulishafanya uchaguzi mbaya, ndio maana biashara yako haiendi. Jioni ya leo ninakuletea uchaguzi wa busara.
Amen.
Kitabu cha Mithali sura ya 22 aya yake ya kwanza. Mithali 22 aya yake ya kwanza.
Bwana anasema, heri kuchagua jina jema
Linasemaje? Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi,
kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha
na neema kuliko fedha.
na dhahabu.
Asante sana msomaji.
Amen.
Biblia inasema heri kuchagua jina jema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, heri kuchagua jina jema kuliko dhehebu, heri kuchagua jina jema kuliko kiongozi wako wa kiroho, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kama kuna uchaguzi wa busara ambao mwanadamu anapaswa kufanya bila kujali dini yako, bila kujali dhehebu lako, bila kujali tamaduni yako, bila kujali mazingira uliyomo, ni kufanya uchaguzi wa kuchagua jina jema. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Biblia haisemi heri kuchagua majina. Ni kweli majina yako mengi, ni kweli majina yapo duniani, kuna majina mbinguni, kuna majina yako, majina ya manabii yako, majina ya mitume yako, majina ya watakatifu yako, majina ya viongozi. Neno linasema ni afadhali kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa nini Biblia iseme jina jema?
Amina.
Maana yake kuna majina mengine ambayo wanadamu wameyachagua lakini sio mema. Kuna majina ambayo wanadamu wamefanya chaguzi zake lakini sio majina mema. Jioni hii ya leo ninakuletea jina jema ambalo ukilichagua ni uchaguzi wa busara. Haleluya.
Amina.
Nilitegemea mkutano mngepiga kelele za shangwe. Nilitegemea mkutano, najua sijui ni juzi nilikuwa nawaambia sijui ni nini kwamba tuliwahi kufanya mkutano mahala pale Dar es Salaam, mkutano ambao una watu karibu ni 300, lakini wakawa hawana uwezo wa kusema amina. Watu 300 hawana uwezo wa kusema amina. Sasa tukatoka tukaenda tukakodi watu watatu ili waje wawasaidie kusema amina. Alafu tukawalipa kila mtu 100,000 moja kwa majuma wawili, mzee wa kanisa. Maana watu 300 hawezi kusema amina, tukakodi watu watatu ili waje kutusaidia kusema amina. Na hata hapa mkishindwa kusema amina, nyie niambieni, nitawaagiza Dar es Salaam waje hapa tuwalipie nauli, waje mpaka hapa tuwatafutie pa kulala na tuwalishe na tuwalipe ili waseme amina, ambayo sisi imetushinda. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo jioni ya leo Biblia haisemi heri kuchagua majina. Biblia haisemi heri kuchagua dhehebu. Biblia haisemi heri kuchagua dini. Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema kuliko dhahabu. Wapendwa, ndio ngoja niwaambie, jina lipo ambalo ni zaidi ya dhahabu, liko jina ambalo ni zaidi ya mali, lipo jina ambalo ni zaidi ya utajiri, lipo jina ambalo ni zaidi ya maisha. Ukilichagua ni uchaguzi wa busara. Haleluya.
Amina.
Jina ambalo waliochagua jina hilo hawakubaki kama walivyo.
Amen.
Waliochagua jina la namna hiyo ndoa zao zilipata amani.
Amina.
Waliochagua jina la namna hiyo mafanikio yalitokea. Waliochagua jina la namna hiyo walipokuwa wana ajira, kwa jina hilo walipata ajira. Waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza, walipochagua jina hilo walifunguliwa.
Amina.
Waliokuwa wamefungwa wajini, wafungwa wasizae, walipolichagua walipata watoto.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Heri kuchagua jina jema.
Amina.
Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Swali unaloniuliza ni jina gani hilo mtumishi? Mbona mimi naitwa Glory? Mbona mimi naitwa Nyai? Mbona mimi naitwa Chuya?
Na jina langu nilichagua. Unajua siku hizi majina mpaka kwenye mitandao, lakini bado wanaoyachagua hawaoni faida, hawaoni faida. Iko jina ambalo mwanadamu anapolichagua lina faida maishani mwao. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza aya ya 21. Mathayo sura ya kwanza aya ya 21.
Maandiko yanasema, naye atazaa mwana,
Yaje? Naye atazaa mwana, naye utamwita majina yake.
nawe utamwita jina lake Yesu.
Rudia unisikilize nachosema. Rudia.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake,
Naye atazaa mwana, naye atamwita majina yake, naye atamwita majina yake, naye atamwita jina lake, utamwita jina lake Yesu.
nawe utamwita jina lake, nawe utamwita jina lake Yesu.
Kwa hiyo Mithali anaposema heri kuchagua jina jema, anatutambulisha ya kwamba ni heri kuchagua jina la Yesu, ni heri kuchagua jina la Yesu. Ndio maana akasema heri kuchagua jina jema, lakini jina linalotajwa ni jina la Yesu. Haleluya! Jina ambalo ni zaidi ya utajiri, jina ambalo ni zaidi ya dhahabu, jina ambalo ni zaidi ya kila tatizo nalo.
Amina. Amina. Amen.
Nayo utazaa mwana, nayo utamwita jina lake Yesu. Kwa nini liwe jina jema? Ehe, kwa maana
Maana yeye ndiye atakayeokoa.
jina hilo kwa nini lina thamani kuliko dhahabu? Dhahabu haiwezi kukuokoa, dhahabu haiwezi kukuokoa, utajiri hauwezi kukuokoa, mali haiwezi kukuokoa, mtume hawezi kukuokoa, nabii hawezi kukuokoa, paroko hawezi kukuokoa, mwinjilisti hawezi kukuokoa, mchungaji wake hawezi kukuokoa, dini haiwezi kukuokoa. Anasema maana yeye hatakuokoa. Hili jina linaokoa. Ukitaka kuokolewa ni lazima jina la Yesu, kutoka dhambini, kutoka kwenye majini, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye magonjwa. Jina la Yesu ndilo jina linalookoa. Haleluya! Jina la Yesu nalileta kwako.
Amina. Amen.
Letea jina la Yesu jioni ya leo, jina ambalo Maria anatambulishwa ya kwamba na utazaa mwana na utamwita jina lake Yesu, maana huyo atawaokoa watu, ataokoa wafanyabiashara, ataokoa maskini, ataokoa waliotengwa, ataokoa waliozalia nyumbani, ataokoa madhehebu yote, atawaokoa.
Yeah. Amen. Yeah. Amen.
Jina la Yesu linaokoa.
Amen.
Ndio maana nikasema ni uchaguzi wa busara, uchaguzi ambao unapofanya unaokolewa, unaokolewa.
Amen.
Wale ambao wanataka kuokolewa hawajamchagua Yesu, haitawezekana. Wale ambao wanasema ya kwamba wameokoka hawajamchagua Yesu, haiwezekani. Wokovu uko kwa Yesu peke yake. Yeye anayeokoa wanadamu kutoka katika taabu zao, kutoka kwenye changamoto zao, kutoka kwenye misiba yao.
Amen.
Anasema yeye atawaokoa watu. Haleluya!
Amen.
Ehe.
Watu wake na dhambi zao.
Yeye ataokoa watu wake, ataokoa watu wake na dhambi zao.
Amen.
Haleluya! Tena umemaliza?
Amen.
Sema atawaokoa watu wake na dhambi zao.
Amen.
Ikiwa yuko kiongozi wako wa dini anayekuambia ya kwamba ana uwezo wa kukuokoa na dhambi, anakudanganya, anakudanganya. Ikiwa yuko mhubiri ambaye anakuambia yeye sijui, anakuongoza sala ya toba ya kuokoa na dhambi, jina lililopewa dhamana ya kuokoa wanadamu ni jina moja tu la Yesu Kristo. Jina la Yesu ndilo linalookoa watu na dhambi zao.
Amen. Amina.
Swali unalojiuliza unasema, mimi jina hili lihitaji kwa sababu si ya dhambi, halina thamani. Kwa hiyo halina thamani maishani mwangu kwa sababu mimi sina dhambi. Ni kwa sababu hauijui dhambi, ni kwa sababu hauijui dhambi. Unajua kuna watu wanaiangalia dhambi Kwa ile usizini, usiibe, usiseme uongo. Kwa hiyo akishaona yuko sawa katika hayo, anaona hana dhambi. Naomba nisomee kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 4 aya ya 17 ili tuione dhambi, uone uthamani wa Yesu maishani mwako. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17 linasemaje? Migoma.
Basi yeye ajuaye kutenda mema
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi,
wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Yeye ajuaye kutenda mema halafu hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Maana yake ni nini? Kwa mfano, unatoka kule Makuru unaenda mjini, gari ni yako kweli kabisa, na tunaamini kwamba gari ni yako na kununua ni wewe mwenyewe. Umekuta wanafunzi wako pale wanaenda shule, hakuna anayekulazimisha uwape lifti, hakuna. Lakini kwa kuwa ni jambo jema kuwapa lifti, usipowapa hiyo kwako ni dhambi, ni dhambi. Unachelewa kanisani, usipowahi sio kwamba ibada haitaendelea, itaendelea tu, lakini kwa sababu ni jambo jema, usipolitenda hiyo kwako inakuwa dhambi. Kusalimia mtu, hakuna atakaye kufunga kwamba hujasalimia, lakini kwa kuwa ni jambo jema, usipolifanya hiyo kwako ni dhambi. Kwa hiyo anaposema atawaokoa watu wake na dhambi zao, najua mwanadamu tangu anguko la Adamu tumetembea chini ya laana ya dhambi, tumetembea chini ya dhambi. Ndio maana Paulo anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya. Hata wahubiri wenzangu, hata wainjilisti wenzangu, wachungaji, viongozi wa madhehebu ambao mmeweka utengo kati ya viongozi na washiriki, ya kwamba washiriki ni wa dhambi, wao ni watakatifu. Haiwezekani. Wote tumetenda dhambi, tunamhitaji jina la Yesu, tunahitaji jina la Yesu. Na dini haiwezi kukuokoa na dhambi, dhehebu haliwezi kukuokoa na dhambi, mchungaji hawezi kukuokoa na dhambi. Linahitajika jina la Yesu. Jina la Yesu peke yake ndilo lilopewa dhamana ya kuokoa watu. Haleluya! Ukifanya uchaguzi wa kumchagua Yesu jioni ya leo, hata kama dhambi zako zimekuwa nyingi kiasi, hata kama dhambi zako zimefahamika kwenye mtaa, hata kama dhambi zako zimefanya umefukuzwa kanisani, hata kama dhambi zako zimefanya jamii imekucheka, unapochagua jina la Yesu, yeye atakuokoa na dhambi, yeye atakuokoa na dhambi, yeye atakuokoa na mateso, yeye atakuokoa na magonjwa, yeye atakuokoa na kila taabu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Yesu. Ninawaletea Yesu jioni ya leo. Yesu aliyenitoa kwenye ulevi, Yesu anaokoa wanadamu, Yesu ambaye kwa jina hilo ndio lililopewa dhamana ya kuokoa wanadamu. Majina yalikuwepo mengi, jina la Muhammad lilikuwepo, jina la manabii walikuwepo, watakatifu walikuwepo, lakini ndugu zangu, hayo majina hayakupewa dhamana, hayakupewa dhamana. Jina la Yesu peke yake ndio lilopewa dhamana ya kuokoa wanadamu, ndio lilopewa dhamana ya kuokoa wanadamu.
Amen.
Dhehebu halikupewa dhamana, dini haikupewa dhamana, tabia hazikupewa dhamana, viongozi hawakupewa dhamana. Yesu peke yake yeye alipewa dhamana. Na hivyo jioni ya leo ndio maana ninasema kumchagua Yesu ni uchaguzi wa busara.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu.
Amen. Amen.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye aliyepewa dhamana ya kuokoa wanadamu.
Amen.
Kitabu kile cha Luka, Luka 1:31 mpaka 33. Luka 1:31 mpaka 33. Luka 1:31 mpaka 33.
Maandiko yanasema,
Yanasemaje? Luka 1:31 mpaka 33.
tazama, utachukua mimba
Tazama, tazama, utachukua mimba
na kuzaa mtoto wa kiume,
na kuzaa mtoto wa kiume, jina lake
jina lake utamwita Yesu,
Majina yake,
Jina lake, jina lake, Jina lake
majina yake, majina yao. Kwa hiyo ni moja tu, jina lake
Yesu.
Unajua kule Israeli walikuwepo mayesu wengi sana, wengi tu mayesu, lakini iliyopewa dhamana ya kuokoa wanadamu ni moja. Anasema, na utabeba mimba, utazaa mwana, na utamuita jina lake Yesu. Ehe,
Huyo atakuwa mkuu,
huyo atakuwa mdogo, huyo atakuwa mkuu.
atakuwa mkuu,
Haleluya! Ngoja, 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 hebu tufikirie.
Amen.
Wengi tunatoka kwenye familia, si ndio? Kijana mkubwa anapewa jukumu gani? Kijana mkubwa kwenye familia anapewa jukumu gani? Kuwa kiongozi wa ukoo mzima. Na siku ya Ijumaa nitakuwa na somo la thamani ya uzaliwa wa kwanza, thamani ya uzaliwa wa kwanza. Sasa Yesu anatajwa kuwa yule atakuwa mkuu katika ulimwengu na hata mbinguni, kwa maana yeye ni kiongozi, yeye ni mkombozi, yeye ni msuluhishi, yeye ni tatizo la matatizo. Haleluya! Hakuna chochote kinachoweza kuwa juu ya Yesu, maana Bwana anamtambulisha ya kwamba huyo atakuwa mkuu.
Amina.
Hata kama Muhammad alikuwepo hakutambulishwa kuwa mkuu, hata kama Mtakatifu Yosefu alikuwepo hakutambulishwa kuwa mkuu, hata kama watu walikuwepo, sauti inasema Mungu akamtambulisha ya kwamba huyo atakuwa mkuu. Ndio maana jana nilikuambia kwamba usione tatizo lako ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu. Katika jioni ya leo unapomchagua Yesu, yeye ni mkuu juu ya waliokuroga, yeye ni mkuu juu ya wanaokufitini kazini, yeye ni mkuu juu ya waliokufunga tumbo lako, yeye ni mkuu juu ya waliofunga biashara yako, yeye ni mkuu juu ya waliofunga uzao wako, yeye ni mkuu kwa kila jambo ambalo linakupitisha kwenye magumu.
Amen. Amina. Amina. Hey.
Jina la Yesu ni kuu. Unapomchagua umechagua ukuu. Haleluya!
Amina.
Mimi ninashangaa watu wanamhitaji Yesu ili awapeleke mbinguni, lakini jioni ya leo ninakuletea Yesu akusaidie kupanda cheo. Leo ninakuletea Yesu ashughulike na wanaofanya fitina kwa bosi usipande cheo. Leo ninakuletea Yesu, umpokee Yesu afungue vifungo ulivyofungwa. Ninakuletea Yesu akuweke huru katika matatizo, katika kila taabu, katika kila aina mateso. Yesu akakuweke huru.
Amina.
Yeye ataitwa mkuu. Ehe.
Ataitwa mwana aliye juu.
Ataitwa mwana wa aliye juu.
Ataitwa mwana aliye juu.
Ataitwa mwana wa aliye juu.
Na Bwana Mungu atakupa kiti cha enzi cha Daudi.
Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi. Unaposikia kiti cha enzi, hiyo ni hukumu. Atampa hukumu mabegani mwake. Ngoja niwaambie ndugu zangu, hukumu ya maisha yako iko mikononi mwa Yesu. Ndio maana namleta kwako jioni ya leo, ili usihukumiwe mauti, ili usihukumiwe jehanamu. Pokee Yesu ambaye yeye ndiye hakimu, yeye ndiye atakayekuwa mhukumu. Siku ya hukumu atasimama, walio upande wake atasema, ingia huku mkale pamoja na mimi. Ambao hawakumchagua, hawakufanya uchaguzi, hatawahukumia mauti, hatawahukumia mauti. Ninakuletea Yesu, hata kama ulishaandikiwa mauti, hata kama ulishaandikiwa jehanamu, hata kama ulishaandikiwa kupotea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaokolewa, kwa jina la Yesu tunainuka, kwa jina la Yesu tunatembea, kwa jina la Yesu tunaishi, kwa jina la Yesu tunashinda. Haleluya!
Amen.
Kwa jina la Yesu. Ndio maana mimi mtu akija kuniombea huwa namsikiliza kwa makini. Tasikia mtu anaomba anasema, Mungu msaidie mwinjilisti huyu aliyekuwa na dhambi nyingi kama mchanga wa bahari. Mimi simkatishi tamaa, lakini namwambia hizo ni za kwako. Mimi Yesu alishakufa, mimi sina dhambi nyingi kama mchanga wa bahari. Yesu alikufa, ninamwamini, ameniokoa. Haleluya!
Amen.
Hivi wewe uwe na dhambi nyingi kama mchanga wa bahari utakuwepo hapa? Maana Mtu akikuombea uwe makini, usikie anatamka nini. Mwingine anakuombea anasikia, unasikia kwenye maana kama hapa kanisani, kama hapa naomba Mungu ikikupendeza tukafa leo usiku tulale mikononi mwako. Mimi simkatishi tamaa, kila mjua utakufa wewe, mimi sifi.
Amen.
Sina ratiba ya kufa.
Amen.
Ratiba ya kufa sina. Kwa hiyo mtu akikuombea usikilize kwa makini, anatamka nini. Sio tamko lote linafaa maishani mwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu amesema ya kwamba yeye atakabidhiwa kiti cha Daudi, kiti cha hukumu kiko mikononi mwa Yesu, hakiko mikononi kwa manabii, hakiko mikononi kwa mitume, hakiko mikononi kwa wazee 24. Kiti cha hukumu kiko mikononi mwa Yesu. Unapomchagua Yesu unaikimbia hukumu. Unapomchagua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako unaikimbia hukumu inayokuja. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
Hatamiliki nyumba ya Yakobo kwa siku moja, hatamiliki nyumba ya Yakobo kwa mwezi mmoja, hatamiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
Hata milele. Hata milele.
Kwa maana yake hakuna mtu ambaye hatainuka tena zaidi ya jina la Yesu.
Amen.
Hakuna nabii ambaye anaweza akachukua jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mtume ambaye anaweza akajitokeza zaidi ya Yesu. Amina. Nasema yeye hatamiliki milele na milele. Yaani yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho, amekamilika.
Amen.
Haleluya. Ninamleta kwako Yesu aliyekamilika.
Amen. Yeah.
Namleta kwako Yesu ambaye kwa ajili yako alichapwa viboko. Namleta Yesu ambaye kwa ajili yako alivuliwa nguo. Ninamleta Yesu ambaye kwa ajili yako alitembea katika barabara yenye miiba, katika barabara yenye vikokoto. Saa 11 asubuhi anakwenda msalabani kwa ajili yako. Ninamleta Yesu ambaye wakati anasulubiwa, wakati analia, anasema Baba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Biblia inasema, mwandishi wa vitabu maili anasema wakati analia hivyo, mashimo mawili yakaja mbele yake, mashimo mawili yakaja mbele yake. Shimo moja likamwonyesha, lile mbele Bwana akamwambia, niko tayari kukuepusha na hiki kikombe, lakini tazama kwa kuokolewa kwako, tazama watakaopotea. Akaonyeshwa shimo la pili, na ukikinywea, tazama watakaookolewa. Kwa upendo wake akasema, niko tayari nikinywe kikombe cha mateso, maelfu apate kuokolewa. Amen. Kwa Yesu.
Amen.
Tumeokolewa, tumeokolewa kwa jina la Yesu. Tumeokolewa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Ndio maana anasema ni uchaguzi wa busara, uchaguzi wa busara. Anasema yeye atawaokoa watu na dhambi zake. Niambie msomaji, umefika mwisho?
Na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Na ufalme wake utakuwa una mwisho. Bwana asifiwe. Kama mnanielewa punga mkono.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya mkutano. Kule nyuma kama mnanielewa punga mikono.
Amina.
Haleluya. Kule kwenye maduka. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninamleta Yesu jioni ya leo.
Amen.
Leta Yesu maishani mwako.
Amen.
Leta Yesu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12. Matendo ya Mitume 4 aya yake ya 12.
Neno la Bwana lasema, wala hakuna wokovu
Inasemaje? Wala hakuna wokovu,
katika mwingine yeyote,
hapana wokovu kwa mwingine hawa yeyote, kwa maana hapana jina jingine duniani, hapana jina jingine duniani, hapana jina jingine mbinguni, hapana jina jingine popote, hapana jina jingine.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu, chini ya mbingu,
Biblia inasema kwa maana hapana jina jingine
chini ya mbingu
chini ya Naomba wanadamu wanyoshe mikono. Hali kama hujanyosha sio mwanadamu. Wanadamu wanyoshe mikono. Haleluya. Kwa hiyo wanadamu wote, Waislamu kwa Wakristo, Wahindi kwa Mungu, Wachina kwa Wajapani, Waevangeliko, walevi kwa watakatifu, makahaba kwa wasio makahaba, viongozi wa dini, ili mradi wewe ni mwanadamu, ili mradi wewe ni binadamu, hakuna jina jingine tulilopewa, hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu, hakuna jina la Muhamadi wala la mtakatifu fulani wala la mtu fulani wala la imamu fulani wala la kasisi fulani wala la kiongozi fulani. Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu
Litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
linalotupaswa kuokolewa kwalo.
Amen.
Unajua kuna watu wanasema wao wanaweza kuwaokoa wanadamu wengine. Kwa hiyo nakwenda unamwambia mimi ni mwizi, mimi ni mzinzi, na Mungu anajua. Yaani mimi sijui wanadamu vipi. Ingekuwa na wenyewe wanaoa, afu ndio Yesu anaondolea watu dhambi, afu ndio mwambie mimi nimekuja ninatembea na mke wako. Tuone kama angekwambia umesamehewa dhambi. Lakini sasa wenyewe hawana wakati ukisema mimi natembea na mtu wa katekista, anakwambia nenda umesamehewa dhambi. Yeye awe naye sasa, umwambie Bwana, mimi nimekuja unisamehe dhambi, lakini natembea na mke wako. Lakini sasa mke hana, hajui maumivu. Anasema hakuna mwanadamu anayeweza kumwondolea mwanadamu mwenzake dhambi. Hayupo. Hayupo mwanadamu anayeweza kumwondolea mwanadamu mwenzake dhambi.
Amen.
Anasema jina tulilopewa lenye uwezo wa kuondoa dhambi, lenye uwezo wa kuondoa dhambi ni jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu peke yake ndilo linaloondoa dhambi.
Amen.
Wale ambao wanakubali ya kwamba wao wana dhambi, ni heri kuchagua jina la Yesu. Wale ambao wanakubali ya kwamba mimi ni mdhambi, wala sistahili kwenye jamii, wala sistahili kazini. Yawezekana dhambi yako imekuchafua sana, yawezekana dhambi yako imekuacha huna thamani tena, yawezekana dhambi yako imekufanya umehama makazi, maana imefahamika kwamba wewe ulikuwa unatembea na mke wa mtu. Yawezekana dhambi yako ya kutembea na mume wa mtu imekufanya umehama makazi. Hakuna anayeweza kukusamehe hiyo dhambi, lakini Yesu yeye amepewa hiyo dhamana. Yesu ana uwezo wa kukusamehe dhambi yako,
Amen.
Amen.
hata kama zikiwa nyekundu kama bendera, hata kama zikiwa nyingi kama mchanga wa bahari, yeye unapompokea atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama saruji.
Amina.
Utaonekana ni wa thamani, hata kama jamii imekukataa, hata kama wewe si kitu. Kwa jina la Yesu dhambi zinasamehewa.
Amen.
Kwa jina la Yesu kila madhaifu yanaondolewa. Ninamleta kwako Yesu jioni ya leo.
Amen.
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 Ninakuletea Yesu kama uchaguzi wa busara. Ni kweli ulishachagua dini, ni kweli ulishachagua dhehebu, ni kweli ulishachagua kiongozi wako wa kiroho, lakini sio uchaguzi wa busara. Ipo siku huo uchaguzi utaonekana, siku huo kiongozi wako wa kiroho atakufanyia kitu mpaka utakata tamaa, lakini Yesu yeye yuko pamoja. Unapokata tamaa yuko pamoja na wewe, unapoanguka anaanguka na wewe, unapoinuka unainuka naye, maana anajua thamani yako, maana alikufa kwa ajili yako, maana alidhalilishwa kwa ajili yako.
Amina. Amina.
Kiongozi wako wa dini yeye hajadhalilishwa kwa ajili yako, kiongozi wako wa dhehebu hajapigwa kwa ajili yako, wala hata mimi ninayehubiri sijapigwa kwa ajili yako.
Amina.
Ndio maana ninamleta aliyepigwa kwa ajili yako, ndio maana namleta aliyedhalilika kwa ajili yako. Jioni ya leo fanya uchaguzi wa busara mama, jioni ya leo fanya uchaguzi wa busara baba, jioni ya leo vijana wenzangu fanya uchaguzi wa busara. Jioni ya leo viongozi wa madhehebu wenzangu, tuungane tufanye uchaguzi wa busara wa kuchagua jina lililo jema, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu mfufuka, jina
Amina.
Amina.
la Yesu aliyeshinda kaburi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema kwa uchaguzi wa busara? Nyosha mkono. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wako watu wamepoteza muda, wamechagua dhehebu. Yaani nakwambia mimi dhehebu langu, mimi dhehebu langu. Wako watu wamefika hatua wamechagua madhehebu, anakwambia dhehebu la babu yangu, dhehebu la bibi yangu, dhehebu la mjomba wangu, dhehebu la marafiki zangu, dhehebu nililokulia halina thamani ya kukuokoa na dhambi. Dhehebu halitakuokoa, utakaa na dhehebu bado utahukumiwa. Lakini Yesu yeye amepewa dhamana ya kukuokoa, ndilo jina ambalo litawahukumu wanadamu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu kile cha Wafilipi, Wafilipi sura ya 2 aya yake ya 9. Wafilipi sura ya 2 aya ya 9.
Neno linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Linasemaje? Kwa hiyo tena Mungu alimtangaza, Mungu alimtangaza. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Neno kuadhimisha ni kumsimika, ni kumtangaza, ni kumtawaza, ni kumweka wakfu. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, alimuinua sana. Yesu ameinuliwa, Yesu ameinuliwa, haleluya.
Amen.
Yesu akainuliwa kwenye biashara yako, Yesu akainuliwa kwenye ndoa yako, Yesu akainuliwe kazini.
Amen. Amen. Amen.
Yesu anainuliwa.
Amen.
Mungu alimuinua mno. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Amen.
Aha.
Akamkirimia jina lile.
Oh, haleluya.
Amen.
Akampa zawadi, akamkirimia jina lile lifanyalo nini?
Lipitalo kila jina.
Jamani, semeni haleluya. Amen. Kirimiwa jina lipitalo majina yote ya watakatifu, lipitalo majina yote ya manabii, lipitalo majina yote.
Amen. Amen.
Bwana akamkirimia jina lipitalo majina yote.
Amen.
Aha.
Ila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, lipigwe.
Ila kwa jina la Yesu kila goti. Sikiliza, wangapi hawana magoti hapa? Kama huna magoti, wangapi wana magoti? Nyosha mkono kama una magoti. Sasa kama kuna kosa unalifanya maishani mwako, kusudi la Mungu kukupa magoti ni ili kila goti lipigwe kwa nani, msomaji? Kwa Yesu. Wako watu wanapiga magoti kwa sanamu, wapo watu wanapiga magoti kwa viongozi wao wa dini, wako watu wanapiga magoti kwa Beelzebubu. Biblia inasema kila goti la mwanadamu, kila goti la mwanadamu lipigwe mbele ya Yesu, sio mbele ya mtume yoyote, sio mbele ya nabii yoyote.
Amen. Amen.
Kila goti lipigwe kwa Yesu. Kazi ya magoti ni kupigwa kwa Yesu. Kazi ya magoti ni tuyapige mbele za Yesu. Haleluya. Kama ulikuwa unapiga magoti kwa waganga wa kienyeji, kama ulikuwa unapiga magoti kwa kiongozi wako wa dini, unapoteza thamani ya magoti yako, unapoteza thamani ya Mungu kukupa magoti.
Amen.
Mungu amekupa magoti ili yapigwe kwa Yesu. Haleluya. Ili kila goti lipigwe.
Amina.
Ehe.
La vitu vya mbinguni na vya duniani.
La vitu vya mbinguni. Oh, haleluya.
Amen.
Mbinguni kuna malaika nao wanapiga magoti kwa Yesu.
Amen. Amen.
Wewe ni nani? Kama malaika wanapiga magoti kwa Yesu, wewe ni nani mla ugali na dagaa? Kama malaika ambao wana dhambi wanapiga magoti kwa Yesu, eti wewe Mgogo wa Dodoma, eti wewe Mjita wa Amkenga, eti wewe Makonde wa Kusini, eti wewe Muha usipige magoti. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kama malaika wanapiga magoti kwa ajili ya Yesu, ninakualika jioni ya leo tuungane na viumbe hao ambao wakutenda dhambi, lakini wanapiga magoti kwa Yesu. Mimi na wewe wa dhambi tukapiga magoti kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe ni Muha tu, unatoka kazi la mimba huko, utaki kupiga magoti kwa Yesu.
Eti kazira mimba.
Mimi na dini yangu, mimi na dhehebu langu. Biblia inasema Viumbe wa mbinguni ambao hawajawahi kuonja dhambi na vya duniani, vyote vinapiga magoti kwa Yesu, vyote. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa,
Na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa
na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Kristo, Yesu Kristo ni Bwana,
Yesu ni Kristo. Haleluya. Yesu Kristo ni Bwana Unajua, kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu wa Mungu wa Baba. Amen.
Kuna watu wanatumia kiungo ulimi kwa matumizi mabaya. Wanatumia ulimi kusengenya, wanatumia ulimi kusema uongo. Unajua, kama mwanadamu angejua thamani ya viungo ulivyopewa na Mungu, kila kiungo ulichopewa kina kazi ya kumwinua Mungu, kila kiungo. Lakini shetani ametumia viungo hivyo hivyo kuvihamishia matumizi yake. Wamekupa miguu upeleke injili, wewe unatumia miguu kueneza umbea. Unajua kuna tofauti, kuna tofauti kati ya mbea na muongo. Watu hawajui, mbea anamuita muongo, muongo anamuita mbea. Si kweli. Mbea ni tofauti na muongo. Mbea yeye anachosema ni kweli, kweli kabisa. Naweza akaja hapa akasema nimemuona mhubiri anahubiri pale, amevaa hivi na hivi na hivi, ni kweli, ila anachokosea hajatumwa akaseme. Huo ndio umbea wake. Yeye anasema kitu ni kweli, lakini hajatumwa akasema. Huyo ni mbea. Muongo atatumwa, mimi nilikuwepo pale kwenye mkutano, lakini kiukweli hata kusogea akusogea. Huyo ni muongo. Kwa hiyo Mungu hakukupa miguu ueneze umbea. Mungu alikupa miguu itumike kupeleka injili. Mungu amekupa ulimi ufanye kazi ya kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Amina.
Na hivyo kama una ulimi lakini hujakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, unaukosea ulimi wako, unamkosoa Mungu aliyekupa ulimi, unamkosea Mungu aliyekupa magoti, unamkosea Mungu aliyekupa ulimi. Jioni ya leo tumia ulimi wako bila kujali dhehebu lako, bila kujali dini yako, ukakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Huo ndio uchaguzi wa busara.
Amen.
Jioni hii ya leo, wangapi wanasema hakika kumchagua Yesu ni uchaguzi wa busara? Nyosha mkono wako. Wabariki sana. Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Nini usisimame? Tunataka kufanya maombi. Tunataka kufanya maombi. Nataka niite wafanya biashara. Fanya biashara popote pale walipo, hata kule madukani, hata kule barabarani, hata kama unauza karanga, anza kusogea, maana nataka niombe kwa ajili ya wafanya biashara. Nataka nifanye maombi kwa ajili ya wafanya biashara. Wale waimbishaji wangu sijui wako wapi. Wale waimbishaji wangu sijui wako wapi. Nitegemea wameshakimbia kuja hapa. Waimbishaji wangu mnapoona nimetoa wito msisubiri niwaite. Hamji, mnatembea, mnapaswa kuja, mnakimbia kwa ajili ya kushika maiki. Ndio wewe kama ni mfanya biashara, biashara yoyote ile ambayo unafanya, njoo, nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili ya wafanya biashara jioni ya leo, kuanzia wauza karanga, wanauza karanga nusu kilo mpaka biashara ipande kufikia ukauze kwa jumla. Kimbia njoo, hata kama ulikuwa unapita njia, lakini unajua wewe ni mfanya biashara, njoo, tunataka kuomba kwa ajili yako. Njoo na jioni ya leo ninakwenda kuomba kwa ajili yako.
Amen.
Mzee wa kanisa, naomba ushuke ushike boksi lile pale, ishara ya kuweka mikono juu ya vichwa vya watoto wa Mungu. Hicho mlichokifanya cha kuandika, Biblia inasema ya kwamba mkiwa na imani ndogo tu kama punje ya haradali, mtawaambia mlima ung'oka na utatii. Tendo la kuandika karatasi na kuweka kwenye boksi ni tendo la imani, na Bwana atatumia imani hiyo kuinua biashara yako. Bwana atatumia imani hiyo kukuondolea matatizo yaliyokukabili. Bwana atatumia imani hiyo kukupandisha pale uliposhushwa. Bwana atatumia imani hiyo kurejesha heshima yako. Bwana atatumia imani, na hivyo tutaomba. Mchungaji ataomba na mimi nitaomba, lakini sikiliza, Wakati pasta anapoomba na mimi nikiomba juu ya tatizo lako, uwe na kitu unatamka moyoni mwako, uwe na jambo unatamka, usikae kimya wakati unaomba. Kuna wakati unaweza mtafutaje shida yako, lakini weka imani, anza kutamka kwa imani juu ya biashara yako iliyokuwa imeinuka, imeanguka ghafla, anza kuitamkia kupanda tena. Juu ya watoto wako waliokuwa na faulu mitihani, imefika hatua na feli, anza kuwatamkia kufaulu tena. Ule upendo kwenye familia uliopotea, anza kutamkia urudi, anza kutamkia urudi. Kila magumu anza kuyatamkia wepesi. Haleluya! Kila jicho limefumbwa na kila kichwa kimeinamishwa. Pastor taomba na mimi nitaomba. Karibu Pastor.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa amani, Mungu mkuu, usiyefananishwa na kitu chochote, bali wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa peke yako.
Amen. Amen.
Na ndiye Mungu tunayekuita katika mikutano hii na viwanja hivi. Lakini pia tunaliinua na kulitukuza jina la mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, aliyekuja kufia watu wako, wanaume na wanawake, vijana wa kiume na wa kike, lakini pia hata watoto, ili wote waweze kuokolewa kwa jina la Yesu pekee.
Amen. Amen.
Lakini pia ni Yesu aliyekuja kuleta wokovu kwa wazazi.
Amen.
Ni Yesu aliyekuja kutamka baraka kwa watu wote. Ni Yesu aliyekuja kufungua vifungo vya watu wote waliofungwa katika mambo mbalimbali.
Amen.
Wapo waliofungwa katika biashara zao. Yesu, tunakuomba ukafungue biashara zao zikachanue tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wamefungwa matumbo yao, hawashiki ujauzito.
Wakati
Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu, mwezi kama huu mwakani, Baba, wakashike ujauzito na kukumbatia watoto katika mikono yao.
haleluya, imekuwa.
Maana Yesu tunayemtamka katika viwanja hivi ni Yesu aliye hai, ni Yesu mwenye uwezo, ni Yesu ambaye anatenda mambo ambayo wanadamu hawawezi kuelewa.
Haleluya. Amen. Haleluya.
Jioni ya leo kuna watu wamefungwa vifungo na koo zao, wamefanyiwa sadaka za kufunga mambo mbalimbali katika maisha yao. Baba, tunakemea kwa jina la Yesu vifungo vyote hivyo vikakatika kwa jina la Yesu, na kila mmoja akahisi ya kwamba yuko huru, maana amesikia Yesu akigusa moyo wake ili aweze kuwa huru.
Vikakatika, vikakatika. Haleluya. Haleluya.
Lakini kuna watu wamefungwa vifungo vya magonjwa, na wengine wako hapa, na wakati mwingine wametumia pesa nyingi, wametumia njia mbalimbali, hata kwenda kwa waganga, kwenda hospitali, lakini hawaoni tumaini wala uponyaji. Lakini jioni ya leo, kwa sababu wameliamini jina la Yesu, tunaomba ukakomeshe magonjwa ya aina zote katika miili yao, wabaki huru na walisifu na kulitukuza jina lako.
Haleluya. Amen.
Lakini kuna watu jioni ya leo wameandikiwa kutokupanda vyeo katika kazi zao, lakini jioni ya leo wanamwamini Yesu, hizo lahana za kutokupandishwa vyeo zimefutika kwa jina.
Imefutwa, imefutwa. Amen. Zimefutwa, zimefutwa.
Lakini kuna watu wameandikiwa na kuambiwa maneno ya kutokupata kazi. Baba, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia leo wamepata kazi.
Pokea.
Kuna watu wameandikiwa laana na wazazi wao baada ya kula ada walizopewa kupeleka katika mashule yao. Lakini kuanzia leo tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ada zimelipwa, lakini pia wamesamehewa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Amani na furaha inaenda kurejea katika mioyo yao.
Amen.
Lakini kuna watu wameoa na kuolewa, lakini hawajawahi kuona wala kusikia upendo ukitamkwa katika vinywa vyao.
Oh.
Lakini ninaomba kwa jina la Yesu jioni ya leo, Baba, upendo uliopotea ukarejeshwe tena. Maana nimetamka kwa jina la Yesu anayemiliki upendo, ninaomba akautiririshe katika mioyo ya watu ambao hawajawahi kuhisi upendo, wakaishi katika mioyo yao, wakaishi katika familia zao, wakaishi katika ndoa zao.
Amen. Amen.
Kuna wengine wametelekezwa na wenzi wao, wengine wametelekezwa katika chumba zao, kuna wengine wametelekezwa kabisa na hawana matumaini. Lakini kupitia maombi ya jioni ya leo, Baba, nenda ukafanya muujiza kwa kila mtu anayepitia uzoefu wa namna hiyo, na tumeomba na kuamini katika jina la kila mmoja anayeamini aseme amina.
Amen. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu ya ahadi zako zinazotimia. Wewe umesema watu wawili au watatu wakikubaliana jambo tu. Pastor ametutamkia baraka. Baba, na sisi tumeitikia amina, tumepokea baraka. Pastor ametutamkia uponyaji. Kila aliyekuja ni mgonjwa apone kwa jina la Yesu. Wako watu wengine wamekuja wana vipimo vya MRI. Wewe Mungu ni zaidi ya MRI. Wako wengine wamekuja na X-ray. Baba, ninaomba kufuta kila kitu kilichoonekana kwa madaktari juu ya watu wako. Kila magonjwa wamepona jioni ya leo. Kama umekuja hapa ni mgonjwa, shika mahali panapouma, shika kwa imani, shika kwa imani, shika pale unapoumwa. Kama ni kichwa, kama ni vidonda vya tumbo, kama ni pressure, kama ni HIV, shika popote panapouma. Baba, katika jina la Yesu, tazama imani walio nayo watoto wako. Naomba ubadilishe hiyo mikono iliyoshika panapouma. Wengine wameshika kwa ajili ya vidonda vya tumbo, wengine kensa, wengine typhoid, wengine ukimwi, wengine magonjwa hatarishi, wengine COVID. Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aliyeshika pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea nguvu ya kupona. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Kila penye maumivu, pokea uzima jioni ya leo. Baba, watoto wako wameandika barua, wamekuwekea kwenye boksi. Baba, ninaomba yule malaika aliyekuwa anashuka anatibua maji wakati ule ashuke sasa, akasome kila barua, asome kila karatasi, asome kila andiko. Baba, ninaomba isiwepo karatasi yoyote iliyoandikwa itakayowekewa alama ya X, zote zikawekewa alama ya pata, maana umeandika kwa Mungu anayejali. Wamekuandikia Mungu anayejali, jali maisha yao. Wako watoto wako wanafanya biashara kuuza karanga, wewe uliyemwinua Ibrahimu ukainua watoto wako. Wako wengine kile wanachokifanya kiende, tangu wamefungua ofisi za M-Pesa mtaji haupandi. Jioni ya leo Bwana, pandisha mitaji yao, pandisha biashara zao, kila walionekana wafanya biashara wadogo, Baba, jioni ya leo ukawainue, jioni ya leo ukawainue, jioni ya leo ukawainue, jioni ya leo ukawainue. Wako ambao wamekuja wamefungwa na majini na mapepo, kwa jina la Yesu, ufalme wa Mungu unainuka.
Kila aina majini, kila aina mapepo, aliyekuja na kizunguzungu, aliyekuja na pepo, kwa jina la Yesu, kila pepo achia kwa jina la Yesu. Mapepo yote achia, kila majini toweka, majini ya ndoto za usiku toweka, majini ya chuma ulete, majini ya mikosi, majini makata, majini ya kufanya ngono usiku, ninayakemea kwa jina la Yesu. Chumba chako kimetakaswa kwa jina la Yesu. Ofisi yako imetakaswa kwa jina la Yesu. Wanaoinuka kupeleka fitina kwa bosi wameanguka. Wanaopanga usiajiriwe wameanguka. Wanaopanga usiajiriwe wameanguka. Wanaozuia usipande cheo wameanguka. Kila wanaokufanyia fitina usipate scholarship ya nje wameanguka. Pokea scholarship ya nje kuanzia leo. Kila kilichokataliwa kimekubalika jioni ya leo. Mnazareti wewe uliyelipa deni la dhambi, watoto wako wanateseka na madeni, wanataabika na madeni. Baba, ninaomba jioni ya leo, kila anayelemewa na madeni, Baba, ninaomba uliyelipa deni la dhambi, walipewa watoto wako madeni, walipewa watoto wako madeni. Kila aliyekopa auze vitumbua, Baba, fanya mpango biashara ya vitumbua ikainuke. Aliyekopa akauze ndizi, Baba, kabariki mtaji wake. Kila mtaji ulio mdogo kupitia hivi viwanja mitaji ikainuke. Maana jioni ya leo tumekuja kuomba kwa Mungu anayejali. Lakini nasikia sauti inaniambia kuna watu wako hapa mamia ambao wanasema sisi leo tunafanya uchaguzi wa busara, tunampokea Yesu, tunafanya uchaguzi wa kumchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimecheza dhambini, sikujua mtu wa kuniokoa. Nilipokuwa mlevi sikuona mtu wa kuniokoa. Nilipokuwa kahaba sikuona mtu wa kuniokoa. Nimejaribu kwenda kwa viongozi wa dini lakini hawakuniokoa. Nimeelekezwa kufanya sala ya toba lakini haikuniokoa. Nimeelekezwa kwenda kuungama kwa kiongozi wa dini lakini haikuniokoa. Lakini kumbe yuko Yesu anayeokoa. Ninatamani leo nimchague kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na wewe uko hapa, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Mungu akubariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, nyosha mkono, Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, tazama hiyo mikono haikunyoshwa kwangu, imenyoshwa kwako. Ninaomba Bwana uwashike mkono, kwa kuwa wanafanya uchaguzi wa busara wa kukuchagua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ninaomba shida zao zikawe ni shida zako, changamoto zao zikawe ni changamoto zako. Baba, watakapokataliwa kwenye jamii, wewe ukawafanye kukubalika. Watakapoonekana ni vituko, wewe ukawajengea heshima, maana ufalme ni wako. Nami jioni ya leo ninasimika ufalme wako katika maisha yao, ninasimika ufalme wako katika maisha yao, ninasimika ufalme wako kwenye njia zao, ninasimika ufalme wako kwenye nyumba zao. Kila lililofanya walie likaondolewe kufanya wacheke. Shusha mikono yenu. Baba, watoto wako wamekuja na sadaka jioni ya leo, na wanakuja kukutolea sadaka zao za hiari. Baba, ikiwa kuna mtu alitamkiwa laana kwa kutumia sadaka kwa waganga, yuko mtu alifungwa kwa kutoa sadaka kwa mizimu, kupitia sadaka zao jioni ya leo, sadaka za leo zikatumika kama ufunguo, zikafungue njia za biashara, zikafungue uchumi, zikafungue ajira, zikafungue kufanikiwa kiroho, zikafungue kufanikiwa kiafya, zikafungue kufanikiwa kijamii. Kila ambayo Bwana amekuja na sadaka, sadaka ya hiari na ya moyo, ikatumike kama ufunguo jioni ya leo. Ndivyo ninavyoomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina. Basi tutoe sadaka, niwakaribishe.